Tangu mwaka 1974 imekuwa ikiadhimishwa kila mwaka tarehe 5 mwezi wa 6, ikileta pamoja serikali, mashirika ya biashara pamoja na wananchi kushughulikia masuala nyeti yanayoathiri mazingira of course. Lakini kwa mwaka huu 2021 timu ya Midundo Online Media ilipata nafasi pia ya kushiriki kwenye kilele cha kuadhimisha siku ya mazingira kwenda kusafisha fukwe za Beach Kidimbwi maeneo ya Mbezi Beach of course. Lakini tuliungana na moja kati ya mashirika ambayo yamekuwa yakijitoa sana kujihusisha na usafi wa mazingira, shirika la ECCT ambalo linafahamika kwa jina la Environmental Conservation Organization Tanzania, ambao tulishirikiana nao kwa uzuri kabisa kutokea fukwe za Beach Kidimbwi kwenda kufanya usafi wa mazingira, usafi wa fukwe, kwenda kuokota takataka zote ambazo zilikuwa zinazunguka kwenye fukwe za Beach Kidimbwi. Lakini tulipata nafasi pia ya kuzungumza na uongozi mzima wa ECCT pamoja na uongozi wa Beach Kidimbwi. Of course, twende tukawasikilize viongozi na wananchi mbalimbali ambao walikuwepo siku hiyo ya tarehe 5 mwezi wapo wa 6 mwaka 2021, siku ya mazingira duniani, pia wakiwa wanazungumzia kuhusiana na usafi na umuhimu wa mazingira.
Okay, sawa. Leo ni tarehe 5 Juni, ni siku ya mazingira na tumekuja katika fukwe za Beach Kidimbwi kushiriki usafishaji wa mazingira. Tupo moja na tupo na kiongozi ambaye ni mkurugenzi pia wa ECCT ambaye ndo ametualika kuja kufanya shughuli nzima ya usafi. Ngoja tufanye naye mahojiano. Heshima yako leo.
Salama.
Naongea na nani? Labda mimi naweza nakufahamu lakini watazamaji hawakufahamu.
Kwa majina naitwa Lucky Michael, ni mkurugenzi wa Environmental Conservation Community of Tanzania ECCT.
Okay, sawa. Na tumeona tangia mwaka 1974 tumekuwa tunaadhimisha siku ya mazingira. Labda ikiwa wewe kama kiongozi unazungumziaje siku ya leo ya mazingira?
Siku ya mazingira, especially siku ya leo, ni kutoa wito kwa wananchi tukisimamiwa na kauli mbiu ikizungumzia kwamba urejeshaji wa ikolojia ama kuongoa ikolojia. Tukiangalia shughuli nzima ambazo tunazifanya kama sisi wanadamu zimekuwa zikichangia kwa namna moja ama nyingine kuharibu ikolojia. Kwa hiyo ni kama kauli ama wito ama sauti inayotolewa kwa ajili ya kuwajibisha kila mmoja aweze kuwajibika kuhakikisha kwamba ikolojia yetu tunaitunza, ikolojia yetu ile tuliyoweza kuiharibu tunairejesha ama tunaiongoa ili iweze kurudi katika hali ambayo ilikuwepo mwanzo. Kwa sababu tukiangalia shughuli nyingi za kibinadamu ikiwemo kama ukataji miti umekuwa ukichangia kabisa kuharibu ikolojia, shughuli za kutohifadhi takataka vizuri zimechangia kuharibu ikolojia, takataka ambazo zinakuwa hazihifadhiwi vizuri zinakuwa zinaingia katika mito na mito moja kwa moja inaleta uchafu baharini. Mwisho wa siku samaki walioko baharini pamoja na viumbe walioko baharini wanakuwa wanapotea kwa sababu tu wanakuwa wanameza zile plastic. Lakini kama kila mmoja wetu akiweza kuwajibika, serikali ikiwajibika kwa namna moja ama nyingine, mashirika binafsi, wafanya biashara, wanafunzi, vijana, kina mama, nafikiri kila mmoja wetu akitambua kwamba yeye anao umuhimu na wajibu wa kutunza mazingira, nafikiri itakuwa ni jambo jema. Na sio kwamba ni siku ya leo tu watu wanatakiwa kutunza mazingira, bali utunzaji wa mazingira ama usafi ni jambo ambalo linatakiwa kufanyika kila siku. Lakini sisi kama taasisi pamoja na wadau wengine, siku ya leo tunatoa kama wito wa watu waweze kuwajibika kutunza mazingira.
Okay, sawa. Na tumeona wito umekuwa mkubwa sana. Tumeona watu wengi sana ambao wamejitokeza kuja kufanya shughuli nzima za usafi. Labda una kipi cha kuambia watu ambao wamejitokeza kujiunga na nyinyi uongozi mzima kuja kufanya usafi katika fukwe hizi za Beach Kidimbwi?
Kwanza kabisa mimi nipende kuwashukuru kwa wao kuweza kujitokeza, lakini pia nitoe wito kwao kwamba wao kama wao wamekuja waweze kuwa mabalozi wazuri huko wanakokwenda. Mmoja mmoja wakiweza kuambia marafiki zao, jamaa zao, ndugu zao kwamba siku ya leo tuliweza kuadhimisha usafi wa mazingira na kile walichokikuta huku, nafikiri itakuwa ni wito mkubwa zaidi kuweza kufikisha ujumbe kwa watu wengi na kuweza kujumuika nasi siku nyingine, na hata wanapokuwa huko majumbani waweze kujumuika kuhakikisha wanaweza kuhifadhi takataka vizuri.
Karibu mama. Tunajua leo ni siku ya mazingira na shirika lenu limeweza kuorganize siku ya mazingira fukweni. Wewe kama kwanza mzazi mama, lakini pia kama mwanashirika unashauri nini hasa vijana kwenye kuhusiana na swala la kutunza mazingira hasa fukwe?
Asante sana kwa swali zuri. Sisi wana ECCT tumekuwa watunzaji wa mazingira kwa kipindi kirefu, na leo siku ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani tukasema tufanye mwendelezo. Naweza kusema ni tukio hata la 10 la kusafisha ufukwe. Sasa umeniambia ni washauri ni vijana. Kwa vijana na washauri kwamba kusafisha mazingira ni jukumu letu, kwa sababu mazingira ni maisha yetu, ni ufahari yetu. Na kwa nini tumesafisha kwenye bichi? Ni bichi kwa sababu tunataka sasa hivi tuko kwenye blue economy. Kwa sababu ukitunza mazingira ya bahari ni kwamba umetunza maisha yetu, kwa sababu tunakula kila kitu huku baharini, samaki na viumbe hai. Kwa hiyo tukitunza mazingira ya bahari tutapata uchumi wetu mzuri, kama nilivyosema blue economy ndio ambao uko mbioni, na tutatunza maisha yetu, yani afya zetu, kwa sababu kila samaki au chochote ambacho kwa baharini ni kwamba tumetunza afya zetu, na pia tutaendelea kumaintain wale viumbe hai wa bahari, kwa sababu kuna uchafu mwingi sana unatoka majumbani unakuja huko baharini. Sasa haitaishia tu kutunza baharini, tutaishia pia huko kwenye community, kwenye familia zetu. Wajue ni namna gani ya kutenganisha taka na kukusanya taka ili zisije huko baharini.
Sawa na sawa.
Asante.
Na kuhusiana na wamama wenzako ambao wanakutazama huko nyumbani, unawashauri nini? Kwa sababu umesema taka nyingi zinatoka majumbani zinakuja mpaka kwenye bahari. Unawashaurije wakina mama waliopo huko wanaokutazama?
Akina mama wenzangu, nilikuwa ni washauri kwamba tunapokuwa na taka tusizitupe ovyo, tuzitenganishe, tuziweke kwenye mifuko na tujitahidi ziweze kupelekwa kwenye madampo husika.
Sawa, tunashukuru sana. Haya, asante. Miss Tourism Njombe, tutamsikia akielezea yeye kama Miss Tourism mchango wake kwenye utunzaji wa mazingira, tukijua leo tunaadhimisha siku ya mazingira duniani. Karibu.
Asante.
Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Zawadi Mwambe, ni Miss Utalii mkoa wa Njombe mwaka 2020-2021, na leo nimejumuika na ECCT pamoja na Kidimbwi katika kusafisha mazingira, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambayo ilianzishwa mwaka 1974.
Yes, wewe kama Miss, mchango wenu kwa jamii hasa kwenye utunzaji wa mazingira ni nini, lakini pia unawashauri nini mamisi wenzio, lakini na watu ambao wanakuchukulia kama role model wao?
Okay, asante. Katika kufanya usafi wa mazingira tunatambua katika masuala ya utalii, utalii wa fukwe ni mkubwa sana ambao unaingiza pato la taifa. Kwa hiyo napenda kuwashauri watu wote wa Tanzania, mamisi pia wawe wanajitolea katika kusafisha mazingira yetu yanayotuzunguka ya fukwe, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanapokuja kutembelea katika fukwe zetu unakuta wanatupa takataka. Kwa hiyo sisi ndio inatakiwa tuwe kipaumbele katika kusafisha mazingira yetu ya fukwe ili kusudi ziweze kuvutia na watu wengi waweze kuzitembelea.
Kweli najisikia furaha, yani ni kitu kizuri ambacho kama hawa wa ECCT walichoamua kukifanya ni kizuri sana, na usafi wa mazingira ni mzuri kwa binadamu, hasa sehemu za fukwe panakuwa ni pachafu. Kwa hiyo tukiamua jambo kama hili ni safi.
Okay, sawa. Na tumeona kuna viongozi mbalimbali wa serikali ya mtaa, lakini tumeona pia kuna uongozi wa wanafunzi na tumeona pia kuna wanafunzi wengi sana ambao wameshiriki kwenye hizi hafla za kusafisha mazingira. Labda una kipi cha kuambia serikali pamoja na wanafunzi kwa ujumla siku hii ya mazingira?
Mimi cha kuwaambia, natamani ili zoezi liwe ni endelevu, yaani tusiishie hapa, tuendelee kushikamana kwa ajili ya usafi wa mazingira. Ni hilo.
Okay, sawa, lakini na hayo tulipata nafasi pia ya kuzungumza na uongozi wa wanafunzi kutokea chuo kikuu cha UDSM Dar es Salaam ambao na wao walishiriki pia katika zoezi zima la kusafisha mazingira katika fukwe za Beach Kidimbwi, na huyu hapa ni moja kati ya viongozi ambao wanatokea pale UDSM, naye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kidimbwi, na leo ikiwa ni siku ya mazingira duniani kote, lakini tunajua kwamba kitaifa inafanyika Dodoma, lakini sisi tukaamua tuje Beach Kidimbwi kuja kuzungumza na baadhi ya wahusika ambao wamekuja kufanya shughuli nzima za usafi wa mazingira katika fukwe hii ya Beach Kidimbwi, na tupo na moja kati ya viongozi kutokea chuo kikuu cha UDSM pia ambao wao wamekuja kufanya shughuli nzima za usafi wa mazingira. Sasa hizi
Salama, habari yako?
unaitwa nani?
Naitwa Nasra Hamis Ali kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Okay, sawa. Kwa niaba ya wanafunzi wote ambao wameshiriki leo kufanya usafi katika fukwe hizi za Beach Kidimbwi, sasa ikiwa wewe ni mwanafunzi na kiongozi pia, unazungumziaje kwanza kuhusiana na siku nzima ya mazingira?
Siku ya usafi duniani nimefurahi sana kwa sababu tumefanya usafi hapa fukwe
Okay, sawa, labda una kipi sasa cha kuambia labda uongozi ambao unahusika na mazingira?
Ushauri wangu ni kwamba tuwe tunafanya usafi kwa kila siku, sio tu kwa leo siku ya usafi duniani. Ni tufanye hii usafi kwa kila siku, pia tuelimishe jamii juu ya mazingira yetu.
Okay, sawa. Na kwa niaba ya wanafunzi ambao wameshiriki pia katika zoezi hili la kusafisha fukwe, una kipi cha kuambia siku ya leo, siku ya mazingira?
Kwa niaba ya wanafunzi nashukuru sana kwa kujitokeza tufanye usafi. Pia tuwe kama mawakala huko mashuleni kwetu, twende tukatoe elimu juu ya utunzaji wa mazingira.
Of course, sawa, umewasikiliza viongozi mbalimbali wa mazingira pamoja na wanafunzi pia of course, lakini kinachotakiwa ni kutunza mazingira. Mimi na wewe tuendelee kutunza mazingira kwa sababu jukumu letu sisi ni kutunza mazingira ili mazingira na sisi yatutunze. Shukrani za dhati sana kwa ECCT ambao walitualika Midundo Online Media kwenda kusafisha fukwe za Beach Kidimbwi. Mimi naitwa Francis Chobo, asante sana.